Ya Raia Tanzania. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na sakata la Stanbic. Serikali kuiburuza Uingereza kortini, mke wa Kafulila amvaa Mwakyembe kuhusu mabehewa. Habari nyingine inasema Lukuvi asukumiwa zigo Kinondoni. Kuna nukuu hapa. Mwaka 2009 mmiliki wa hoteli ya Golden Tulip alileta hapa hati aliyopewa na Wizara ya Ardhi akidai apatiwe kibali cha ujenzi kwa kuwa ana hati halali. Kurasa Jambo Leo linaandika mabehewa yamweka pabaya Mwakyembe, yeye acharuka auweka uwaziri wake rehani, Mdee kazauzi, Mhagama Dr. Mwanjelwa wakoma. Haya, wabunge watoana jasho ni kuhusu mpango wa bajeti ya serikali. JWTZ wazidi kusaka miili ya waliozama. Uhuru linaandika bajeti 2016-2017 serikali kutumia shilingi trilioni 22.9, mapato zaidi yaelekezwa katika maendeleo, yatangaza sensa kubaini watumishi hewa wa vigogo kibano kikali wakwepa kodi kukiona. Dr. Magufuli, Jaji Lubuva wateta Ikulu. Kuna habari picha hapa. Rais Dr. John Magufuli akiagana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva Ikulu Dar es Salaam jana. Wa kwanza kulia ni mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Ramadhani Kailima. Haya, tumbua majipu yapiga hodi kwa mahakimu. Jaji mkuu aagiza mahakimu 502 wachunguzwe, awavaa walioshindwa kufikia lengo kwa mwaka. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Serikali yatikiswa tena. Spika Ndugai akiri bunge la 11 pasua kichwa, mawaziri waje wakiwa wamejipanga. Dakika 45 za wachungu kwa waziri wa fedha Dr. Mpango. Diwani Ukawa auawa, habari hiyo iko kurasa wa 5. Zanzibar Leo linaandika Hamadi njia panda, bodi ya ADC yashikilia hatima yake, uchaguzi wa marudio huo Zanzibar. Jaji Lubuva anakuambia neki ipo huru. Majira siku ya sheria, mahakimu 508 wapewa siku 7. Jaji mkuu aagiza waandike maelezo kukiuka agizo. Picha hiyo tumeona ukurasa gazeti lingine, Rais Dr. John Magufuli akizungumza na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji mstaafu Damian Lubuva. Haya, mpango wa bajeti 2016-2017 serikali kukusanya trilioni 22.9. Nipashe, Mbowe amweka Ndugai njia panda. Ni mvutano wa meno kamati za bunge. Lissu asema tatizo ni kivuli cha Zitto na Dr. Slaa. Haya, sakata la mabilioni ya Uingereza la tinga bungeni. Mtanzania linaandika Magufuli hana mamlaka uchaguzi Zanzibar, ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi hiyo. Haya, kuna dondoo hapo zimeandikwa. Haya, Dr. Mwakyembe alipuliwa mabehewa TRL. Habari Leo, bajeti ya kubana matumizi trilioni 23. Serikali yatoa mwongozo, mashirika taasisi za banwa kila kona. JK apata uteuzi mwingine Afrika. Aya, Rais mstaafu Jakaya Kikwete amekubali uteuzi wa kuwa balozi wa heshima wa kuhamasisha masuala ya afya aya barani Afrika. Hii picha kama ni petano vile anavyozungumza Ummy Mwalimu hapo. Anaonekana waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akisalimiana na mbunge wa Mtera Livingstone Lusinde katika viwanja vya bunge Dodoma jana hiyo. Katikati ni waziri mkuu Kassim Majaliwa. Kuna jambo hapo naona limezungumzwa, Kassim Majaliwa anacheka. Haya, mahakimu 500 kuwajibishwa kwa uzembe, washindwa kumaliza kesi zao 2015. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, naanza na gazeti la Daily News. Serikali kutumia linavyoandika sasa hili gazeti la Daily News, serikali kutumia shilingi trilioni 22.9 kwa ajili ya mpango wa maendeleo mwaka 2016-17. Kuna habari nyingine nasema zaidi ya mahakimu wa madaraja mbalimbali 500 hao kuwajibishwa kufuatia ucheleweshaji wa kesi. Haya, makamu rais Samia Suluhu Hassan pichani akizungumza na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Hii ni kandoni mwa mkutano wa 26 wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika AU mjini Addis Ababa, Ethiopia ni jana hiyo. Chini hapa Kikwete atoa wito wa kuongezeka kasi ya upatikanaji wa chanjo. The Guardian kuhusu habari hiyo ya trilioni 22.9, mtazamaji wa Channel 10, The Guardian inaandika serikali yasema inatarajia kukusanya kodi hiyo ama mapato jumla ya shilingi trilioni 22.9 katika mwaka 2016. Magazeti mengine yameandika kiasi hiki ndio kwamba serikali kutumia. Haya, pichani tumekwisha iona makamu rais na Uhuru Kenyatta, rais wa Kenya. Haya, polisi chini huku.
Inawashikilia watuhumiwa 6 wa ujangili kuhusiana na tukio la hivi karibuni la mauaji ya rubani wa Uingereza. Kwenye kurasa za michezo, naanza na gazeti hilo hilo. Yanga inakabiliwa na shinikizo kushinda mechi yake ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons kufuatia kutandikwa huko Tanga Jumamosi iliyopita. Haya, Kiza akazabuti kuwania kiatu cha dhahabu. Hilo Guardian. Tuenda kwa na Daily News linaandika kuhusiana na mshambuliaji wa kimataifa wa Simba huyo amesikiza sasa anampumulia Amissi Tambwe katika kuwania kiatu cha dhahabu. Kiza sasa amefunga jumla mabao 12 nyuma ya Tambwe mwenye mabao 13. JK ateuliwa kuwa mjumbe maalum wa shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na masuala ni mjumbe maalum wa masuala ya Afrika barani Afrika, lakini pia atatumia michezo kwa ajili ya kazi yake hiyo mpya. Yondani aomba radhi kufuatia kadi nyekundu aliyoonyeshwa dhidi ya Coastal Union Jumamosi iliyopita. Habari Leo, Yanga Sports Club kumaliza hasira kwa Prisons. Haya, hatuna vita yoyote na ZFA, ni kauli ya TFF. Mtanzania linaandika Yanga versus Prisons, Pluijm asema ni fainali, lakini hapa kuna kibonzo wa kudata dada na kaka huyu. Dada anasema babu yangu kala chumvi ana miaka 100. Jamaa anasema basi mimi zaidi. Dada anaendelea, kwa nini? Jamaa anasema unavyozidisha chumvi kwenye chakula miaka haijaongezeka. Haya. Nipashe linaandika ni Yonzi Magado kuwavaa Prisons. Kiungo huyo wa kimataifa kutoka Rwanda hakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga katika mechi 12 zilizopita, wakishinda 8, sare 3 na kupoteza 1. Pep Guardiola akubali miaka 3 Man City. Majira, Yanga waivutia kasi Prisons. Zanzibar Leo, ulimwengu ang'ara tupwi saa Mazembe. Agine mali za tinga fainali CHAN. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Simba yafungua ukurasa mpya. Malinzi anakuambia hakuna vita na ZFA. Uhuru, Mayanja aitaka Yanga, Tambwe atishiwa Mbeya. Jambo Leo, Simba ya mparaha Mayanja aanza kuipigia hesabu Yanga. Yanga ya Sports Club yaipania Prisons kesho. Raia Tanzania, Yanga yapata hofu kukutwa na Simba. TFF ya wajibu ZFA. Guardiola atua Man City, Terry kuondoka Chelsea. Malizia na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Bingwa linaandika Yanga yapewa ulinzi wa kijeshi. Mayanja anasema heshima ya Simba itarudi punde. Ndani ya nyumba, Guardiola akata mzizi wa fitina, asaini miaka 3 Man City. Haya, kuna lugha ya Kiingereza kiko habari hiyo hiyo, Pep's on his way to City.